Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya,
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Atakutolea hata hela. Sapota.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake siyo nyingi, siyo nyingi, nazo zimejaa taabu.
Pamoja na kwamba siku hizo ni chache sana na zenye taabu, lakini mauti yatungoja, na mwisho wake ni kaburi. Pamoja na kwamba siku hizo ni chache sana na zenye taabu, lakini mauti yatungoja, na mwisho wake ni kaburi.
Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule. Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule. Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule.
Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule.
Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule. Vita umevipiga tena kwa uhakika. Nenda Baba ukapumzike, tutaonana bandarini kule.
Kwani ni Bwana Yesu. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mwingine anapata shida kuitikia, yeye bado anajishughulisha na mimi. Ile Masanja kweli? Pastor huyu. Sasa mpaka maaskofu ananikaribisha bado tu hauelewi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa dakika chache nataka kushare na wewe juu ya ujumbe ambao nimeupa jina linaitwa Tengeneza Wasifu Wako Unoge. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, tengeneza wasifu wako unoge. Haleluya. Kwa nini utengeneze wasifu unoge? Kwa sababu tutakuja tu siku ya msiba wako, tusaidie basi kuwe na kawasifu fulani ambako tukisikia tunasikia vizuri. Wasifu unaeleweka, una evidence, unasafiri kidogo, yani unajua kuna wasifu ukiusikiza vile unasikia vizuri. Haleluya. Amen. So ndio ujumbe ambao nitasema na wewe, na kwa pamoja tutaangalia kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 20. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, soma tu ule mstari wa 20. Kama umepaona sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Haleluya. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno hili, kupitia neno hili bariki watu wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Saidia kusema amen. Halafu mwambie tena yale maneno nilisema nazungumza, mwambie tengeneza wasifu. Haleluya. Moja ya kitu kilichonifanya mimi nikaokoka ni kutengeneza wasifu. Nataka siku ambayo japo siipendi lakini najua itafika. Haleluya. Itafika. Kiukweli hata nyinyi mnajua hamna mtu anapenda kufa. Kama yupo labda anyooshe mkono. Hata maafande wako na wamekausha, hawapendi. Hakuna mtu anapenda kufa. Na moja ya vitu vinavyotisha sana ni pamoja na kifo. Kinachokufanya ukiumwa uende hospitali sio una hamu ya kuonana na sura za madokta. Kinachokufanya uende hospitali hutaki kufa. Na kwa taarifa yako nikwambie, uelewe, tunapozungumza kwa habari ya kifo, kifo kinaingia kazini kufanya kazi yake ya kuua watu, kama ambavyo wewe unaingia kazini kutafuta hela maisha yaendelee. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivi? Nataka nikwambie haya maneno uelewe. Wewe peke yako huna ubavu wa kupambana na kifo. Walikuweko watu manunda na wabishi kama wakina Farao. Hivi ninavyozungumza biashara iliisha zamani walivyokutana na ninja kifo. Sema amen. Ninazungumza kwa habari ya mabondia walikuweko. Mnaangalia kwenye video wakati uko kijijini tulikuwa tunaona kuna jamaa anapigana anaitwa Bruce Lee. Mliwahi kuona video za Bruce Lee? Jamaa anapigana, kuna style moja unaweza kumpiga zote akifanya vidole, hutoki. Hivi ninavyozungumza Bruce Lee habari imeisha. Alivyokutana na ninja kifo. Wewe push up mbili upigi utafurukuta. Haleluya wapendwa. Nazungumza hivi kwa sababu ili uwe salama kwenye hili kitu linaitwa likifo, ni lazima utafute kitu kibabe zaidi ya kifo. Haleluya. Na kama unatafuta hujawahi kukipata, leo acha nikwambie tunaye mwanaume mmoja tu ambaye kifo kilikosea direction kikaenda uelekeo wake kikizani kitamuweza kama kilivyoweza wengine. Habari njema ni kwamba kifo hakiwahi kumshinda Yesu Kristo, yu hai ninavyozungumza. Sasa ili uwe salama inabidi unamtafuta huyo mwanaume Yesu. Mimi nilijionea mapema. Kwanza mimi pengine we unaogopa kifo lakini haunifikii mimi binafsi. Haleluya. Yaani najiuliza kwa mfano umri nilionao nife niende wapi? Haleluya, Bwana asifiwe. Una yani hivi ndio kwanza vitu vimenyoka, yani ndio vinaanza kukaa kwenye mstari. Halafu katika ubaya wa kifo, wakati umefulia umepigika, hana time na wewe. Vitu vinavyoanza kurudi kwenye mstari. Pale mdada unaposikia watu wanatangaza ndoa, unasikia amekufa kabla ya ndoa yake. Yaani ilishakuwa kwenye process. Yaani nasubirigi wakati wote wa mifungo ya kuomba Bwana afanye, limekausha. Unapoelekea kutoboa linatokezea hapo. Leo nikutangazie kwa jina la Yesu ya kwamba unapompokea Yesu unapokea babe zaidi ya kifo, na hivyo unakuwa salama. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maandiko yanasema hapa sisi ni wapitaji. Babangu anavyofungua hapa amesema hapa tulipo wana wa Mungu sisi ni wapitaji, kuna uelekeo tunaenda. Kama sisi ni wageni hapa, manake Biblia inasema wenyeji wetu mbinguni. So kama wenyeji wetu uko mbinguni, ni lazima ujiulize kule ambako wewe ndio mwenyeji umejipangaje pangaje nako. Unawezaje kusema mwenyeji wa sehemu ambayo hujui hata mlango wa chooni unapitia wapi? Uwenyeji gani? Haleluya. Kuna mwingine anasema, Masanja, mimi sijaelewa vizuri, mimi sienda kanisani kwa hiyo siwezi kuelewa vizuri mambo hayo. Vizuri. Huelewi hata nyimbo usikii. Mahubiri huelewi nyimbo. Kuna mwimbaji mmoja Ambwene akagonga songi moja. Duniani twapita wenyeji we, kama mnajua tunaimbaga wote na nyinyi. Safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema hey, wacha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, Watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kufanyaje? Maana yake hata mtu asimame kinyume na Masanja leo hawezi kumtoa Masanja kwa Yesu. Acha shida zije, acha mateso yaje, hawezi kunitoa kwa Yesu, kwa sababu najua Yesu ndiyo mwamba na tegemeo la maisha yangu. Huu ni ng'owi, sema amen. Tangu niokoke sijawahi kufanya ule ulokole wa kujaribisha, alafu naacha kama wiki nitarudi. Since day one up to today nimekomaa na mwanaume anaitwa Yesu na vitu vinanyoka. Kwa sababu time iliyopo ni watu wanaomjua Yesu. Kama umjui Yesu mwelewane, wewe uko analogi. Haleluya. Muulize jirani yako ni digitali au analogi. Haleluya. Mwingine anasema Masanja, unajua hizo nyimbo ulizoimba ni watu tu wa mambo ya kanisani. Sisi hatuendagi kanisani. Kwa taarifa yako, hata kama hujagi kanisani huijui hii nyimbo, huko huko mtaani uliko kuna lijamaa linaitwa Samba Mapangala. Likagonga nyimbo huko huko mtaani, hujagi kanisani, lisikilize huko huko, likagonga ile nyimbo wanaoijua pia tuimbe, unasikia dunia tunapita, oh, kila kitu kitabakia. Wako wapi wazee wa zamani jamani? Binadamu ni mchanga, gidigi gidigi, itabaki milele ni milima. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Wewe unataka sababu gani? Nani akwambie nini? Kama hata mtaani umeimbiwa hujasikia, kanisani hujasikia, lakini usijali, inawezekana hujasikia kwa sababu masikio yako hayafanyi kazi. Tunaye mbabe wa masikio asiyosikia, tunaye mbabe wa macho yasiyoona, tunaye mbabe wa miguu isiyotembea, anaitwa Yesu Kristo. Ukimpokea huyu utaanza kusikia kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hata haya ninayoongea bado kuna mtu ananizumu ina anasema yaani kwa kweli huyu aita comedy msibani. Kwa sababu kuna watu wana mapenzi yao mema ni wengine waangamie. Nataka niwaambie sisi tuliokaa hapa, usifikiri uko salama. Hivi ulivyokaa hapa, kuna mtu liko kwa bibi yake sehemu linaloga, we uharibikiwe. Kuna mtu analoga, we ufukuzwe kazi. We mdada unaniangalia hiyo kwa taarifa, kuna mtu analoga huko utoke majipu ya uso, hiyo sura unayoligia baby face ipukutike. Kuna mwingine analoga hiyo figa inayokupa jeuri. Haujaona watu walikuwa na figa zao, leo ukimwangalia mpaka unajua ndio huyu au amenipita mwingine. Ngoja nikwambie, usalama wa kweli upo kwa Yesu. Hiyo ni unataka au hutaki. Hata ukimkataa wakati hivi akili ina function sawa sawa, iko siku watakubebelea, wanakuleta church. Uko hoi bin tabani, umechaka umechaka, unakuja kusimamisha, hata kusimama peke yako huwezi. Mchungaji sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sisi hatujali. Haleluya. Usipokuja wakati miguu yako inatembea, utabebwa uletwe. Na ushukuru hiyo siku mkute askofu. Ukinikuta mimi nakuuliza, uliwahi kunenepa na kuwa na akili? Haleluya. Na wakati huo uliwahi kusikia injili? Hebu angalia, tuko kwenye msiba ambao kwa kukaa tu hapa unajisikia vizuri. Mtumishi wa Mungu amemaliza safari, lakini angalia wasifu wake unavyonoga. Sio wewe wasifu hata hujulikani. Yaani kuna wasifu wengine wa marehemu, unaposikia mtu ameitwa msoma wasifu anakuja basi, ngoja tukae mkao wa kusikiza. By the time unaweka vizuri kiti unasikia msomaji ameshamaliza, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana. Wasifu hata hujulikani. Marehemu alizaliwa Kinondoni Shamba, akakulia Kinondoni Shamba, amefia Kinondoni Shamba, hadi mauti amemkuta, Bwana alitoa, Bwana ametoa, amen. Kwisha. Hamna hata, yani hata flavor, wasifu hauna hata flavor. Cheki, cheki leo tuko mahali hapa. Wakati nakuja pale nikakutana na vijana wawili wanapishana pale narudi. Unajua mimi napenda sana kusikiliza vitu. Napishana majamaa yanaulizana, ametoka hapa ameshagonga wali, huyo mmoja yuko mbele anapishana. Vipi ndio unaondoka? Akasema lakini hapo mwanangu sijui ingine lini. Yaani una watu wanakula mpaka wanatamani eti na kesho, yani viwe vitu endelee. Eti kwa nawaangalia nikasema hapa wanaongea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe jamani. Hii wasifu la marehemu linanoga. Na wewe nikwambie ulioko hapa mwana wa Mungu, amua uone matokeo. Hautakaa uone matokeo makubwa, kwa sababu hivi hiyo hiyo hela unayotafuta, imagine na machuma ulete hiyo hiyo wanaitolea macho. Hivi ni utafanikiwa. Lakini sisi tuliokoka chetu chetu. Yaani kikiingia chetu chetu. Kinachotoka pale ni fungu la 10 tu, sadaka zingine zetu. Wewe unapata chuma ulete mwisho wa mwezi lawama.
Haiwezekani. Yaani hela utafute wewe kwa shida, lingine limekaa tu, linaivuta tu. Na unajifanya mjanja, mjanja unamfanyia kazi na chuma ule. Yaani katika vitu vya ajabu ni mtu mzima kulogwa. Yaani ni ajabu. Huko pembeni kuna watu wanalima mashamba ya wenzao usiku bila kupenda. Hapa kuna wamama mnawakandia watu maandazi usiku bila kupenda. Yaani unashangaa mama asubuhi anachoma maandazi, mtu mmoja ana maandazi 1000. Hizo vile anakandaje umri huu? Kumbe mmekandishwa nyumba za kupanga zilizozunguka eneo, mmekandishwa maandazi. Hebu mguse jirani yako mwambie hebu tutoke huko, tumruhusu Yesu. Sema amen. Naomba kwa nina hakika umepata kitu. Hebu kwa dakika hii chache, naomba kila mmoja afunike macho tu hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakutangazia kuanzia leo mimi si mali yako tena, bali mimi ni mali ya Yesu. Ee Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeyaomba haya katika jina la Yesu. Amen.
Tembea na mwendo wa haraka, usibanebane, usibanebane.
Nitashinda kwa kukaa nami.
Kama huwezi ukahimili, usipite hapa, wewe pitiliza tu huko, maana hatuna muda tena wa kukubembeleza na kukubebabeba, hatuna muda huo. Tutakuacha ugaragare hapa ukwimisha bebe wenekele.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote sitaabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami.
Wanaume, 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 wanaume washirika wa kanisa wa makanisa walioko mahali hapa, baadaye tutafuatwa na wananzengo. Katika wananzengo humo kuna Wakristo pia.
Nilalapo.
Wanaume hawapo. Pole pole baba. Wanaume, wanaume washirika wote.
Wazee wa kanisa wote mnaweza mkabaki, tukamalizia baadaye. Sisi wazee wa kanisa tutamalizia baadaye na familia. Kaeni tu pembeni. Wanaume washirika wa kanisa, makanisa yote yaliyoko mahali hapa, au wananzengo, tuandamane na hao wanaume wa Kristo wa mazingira haya. Wazee wa kanisa mbaki kwanza. Wanaume,
Mnazungukia hivi ingekuwa bora sana. Mnazungukia hivi, mnakuja hivi. Mnazungukia hivi. Sasa mzungukia hivi, mnapita hivi.
fungueni njia hapo, Maligisa baba yangu, wapeka nafasi kidogo.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Wanaume, wanaume
Yesu,
na wengine wa kutoka vijiji jirani, vijiji jirani.
Unisikie unapoitwa wengine,
Wanaume tujumuike, tujumuike na watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Wanawake mliobaki mtaungana na familia, wale mliobaki wa kutoka sehemu mbalimbali mtaungana na familia.
Yesu,
Watu wa kumsaidia kuwa karibu na yeye. Wazee wa kanisa mwanze kusongea karibu na mji huu, na ndugu wengine tufuate kwa nyuma ya mama mjane pamoja na watoto.
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Mama mjane mkamweke karibu na kaburi hapo, msogeze hapo karibu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiye nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
simama. Kama una rambirambi yako unatoa hapo, unatoa hapo.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Watoto jipeni nguvu, watoto jipeni nguvu. Msilegee, msilegee, jitieni moyo.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Waheshimiwa madiwani, katibu wa chama, mtaungana na wazee wa kanisa.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Waheshimiwa madiwani, katibu wa chama na wengine mtaungana na wazee wa kanisa.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Wazee wa kanisa, msururu ukiisha mnajipanga kwa nyuma yao.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Weka rambirambi yako hapo, weka rambirambi yako hapo. Mzee Lazaro Kema, utatutangulia, wazee wa kanisa wote wawe nyuma yako pamoja na waheshimiwa madiwani.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Lazaro Kema, anzisha mstari hapo. Lazaro Kema, kiti chako ulichokiacha utarudi hapo hapo, mwingine asikitoe. Cha kutumaini sina, turudi huko. Waheshimiwa
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
watumishi wa serikali, watumishi wa chama, karibuni sana. Wazee wa kanisa, mwinjilisti, mjumbe wa sinodi,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
tusiondoke. Wajukuu, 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 msiondoke kubeba. Wajukuu, wajukuu, msiondoke, muwe karibu.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Wajukuu, wajukuu, muwe karibu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya
Waambieni wajukuu huko, wajukuu.
Ndiye mwamba ni salama.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia.